Kuna maswali mengi yamekuwa yakiulizwa kuhusiana na dawa aina ya SP ambazo hutumiwa na wajawazito. Hii ni kutokana na baadhi ya watu kutofahamu umuhimu na matumizi sahihi ya aina hii ya dawa. Ndio sababu nimekuletea elimu kuhusu dawa hizi. Lakini ninakusihi, ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinazokuwa zimewekwa katika channel hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Sulfadoxine-Pyrimethamine SP ni dawa za malaria ambazo hupatikana kwa jina la Fansidar au Orodar ambazo hutolewa kwa wajawazito kuanzia mimba inapofikisha miezi 4 kwenda juu. Dawa hizi hazitakiwi kutumiwa kwenye miezi 3 ya mwanzo ya ujauzito kwa sababu athari zake ambazo huzuia uchukuaji au matumizi ya folic acid katika baadhi ya vimeng'enyishi au vilainishi ambavyo huhusika na utengenezaji wa vinasaba ambavyo ndivyo huhusika katika utengenezaji wa viungo mbalimbali vya kijusi au mtoto anapokuwa tumboni, hususan katika kipindi cha miezi 3 ya mwanzo ambapo kuna uhitaji mkubwa wa vitamini hizo ambazo ni folic acid. Ufanyaji kazi wa dawa za SP huingilia kazi hiyo ya utengenezwaji wa vinasaba ambapo hutumia rasilimali folic acid, ambapo vimeng'enyeshi vya mwanadamu hutumia folic acid kama vile vimeng'enyeshi vilivyomo kwa Plasmodium na kumfanya Plasmodium kushindwa kuishi na kufa. Pamoja na kuteketeza Plasmodium hao, na dawa hii huweza kuleta madhara kwa mwanadamu hususan katika kipindi cha miezi 3 ya mwanzo ya ujauzito. Ufanyaji kazi wa dawa za SP huingilia kazi hiyo ya utengenezwaji wa vinasaba ambapo hutumia rasilimali folic acid, ambapo vimeng'enyeshi vya mwanadamu hutumia folic acid kama vimeng'enyeshi vilivyomo kwa Plasmodium na kumfanya Plasmodium kushindwa kuishi na kufa. Pamoja na kuteketeza Plasmodium hao, na dawa hizo huweza kuleta madhara kwa mwanadamu hususan katika kipindi cha miezi 3 ya mwanzo ya ujauzito. Ni hayo machache niliyokuwa nimekuletea kwa wakati huu kuhusiana na dawa aina ya SP. Lakini ninakusihi, ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa.